Muda mfupi baada ya mkutano wa pamoja na Rais Donald Trump, Waziri Mkuu wa Israel ndugu Benjamin Netanyahu ametangaza kwa sauti ya kujiamini kuwa mataifa ya Kiarabu sasa yamekubali masharti ya Israeli na kwamba Israeli haitajiondoa Gaza, kinyume kabisa na kauli aliyotoa Trump muda mchache kabla. Netanyahu amenukuliwa akisema, badala ya Hamasi kututenga sisi, sisi ndio tumewatenga Hamasi. Sasa dunia nzima ikiwemo mataifa ya Kiarabu na Kiislamu inashinikiza Hamasi kukubali masharti yetu, kuachia mateka wote, huku jeshi la ulinzi la Israeli yaani IDF likibaki katika sehemu kubwa ya ukanda wa Gaza. Kauli hii haionekani kama pendekezo la kusitisha mapigano, bali ni onyo kali kwa Wapalestina. Ni kile kinachoweza kutafsiriwa kama ultimatum, sharti mateka waachiwe, lakini uwepo wa kijeshi wa Israeli utaendelea ndani ya Gaza. Kwa wachambuzi wa kisiasa, inasema hatua hii inafungua ukurasa mpya wa mvutano. Wakati Trump akionekana kushinikiza suluhu na mchakato wa amani, Netanyahu anatoa ujumbe tofauti kabisa kwamba Israeli iko tayari kusimama imara bila kurudi nyuma. Hii inamaanisha kuwa mzozo wa Gaza bado uko mbali kumalizika, na kwa mara nyingine tena mstari wa tofauti kati ya diplomasia na masharti ya kivita unaonekana wazi hivi sasa. Bana Netanyahu amekuwa ni mtu ambaye ana misimamo kweli kweli linapokuja swala zima na taifa lake. Kama hivi siku ya jana walitoa ripoti ya kwamba wanatakiwa waweze kuachiwa mateka wote na Hamas iweze kujisalimisha, ndipo ambapo vita hivi vitaweza kurudisha nyuma na mapigano yataweza kusitishwa, kiasi ambacho kiliwafanya mataifa yote ya Uarabuni, mataifa makubwa duniani ya kushinikiza Palestina waweze kukubali ofa ambayo imetolewa na Israeli pamoja na Marekani. Lakini Netanyahu anakuja hadharani anasema sasa hivi sisi ndo ambao tunawaambia Hamas waweze kukubali ofa ambayo imetolewa kwetu. Nje ya hapo itakuwa ni ngumu sisi kuweza kuwasikia, lakini haimaanishi kwamba kuwaachia mateka peke yake wanaweza kurudi nyuma Israeli. Yaani mateka waachiwe, lakini bado Israeli atakuwa anaendelea kushikilia pale Gaza. Atakachositisha ni kushambulia tu. Sasa swali kubwa ambalo linabaki ni je, Hamas itaweza kukubaliana na ofa hii ambayo imetolewa na Israeli au bado mvutano ndo utazidi kuongezeka tu kila siku? Hatujui. Ngoja tuendelee kwa karibu, tutakuletea update ya kile kitu ambacho kinaendelea pale Mashariki ya Kati.